Ofisa habari kama ofisa habari, particular yako una deal na information of the club au na entertainment yoyote ya club. Umeona? Kwa hiyo wewe unakwenda unawaita watu, unapika ugali na sukari unaweka pale. Kile kitendo ni kumdhihaki mtu. Alafu leo end of the day mnaandika nyaraka kwamba mnataka kijana arudi sijui aunge na kambini sijui hivi na hivi. Unafikiri kitendo kile mama akikiona kwamba atafurahi kitu kama kile? Ni kwamba mmemdhihaki mtu, na hata yeye mwenyewe Ally Kamwe anapunguza mapenzi na Feisal, hata kama akirudi ana mapenzi, kwa sababu wewe umekuja unamdhihaki mtu unamwandika. Wa alaikum salam, vipi?
Heli, mambo yanaenda bwana.
Kama kawa. Kama kawaida.
Umesikia maamuzi huko,
Maamuzi nimeyasikia.
mmeandikiwa hadi barua.
Kama kawaida nimeona na barua ameandika kuhusu swala la kijana wetu. Na nimeona pale, nimesoma vizuri waraka ule unazungumzia kwamba kijana arudi kambini.
Mmechukulia vipi hii habari? Mpo tayari kurudi kambini? Maana mnatakiwa upesi, mkataba wenu unaisha mwakani Mei.
Kutokana na yale ni matakwa yao na ni maamuzi yao kwamba Yanga wao wameandika, walipaswa sawa waandike vile kwa sababu yale ni decision yao. Lakini na sisi pia tuna decision yetu kama familia. Kwa hiyo tutakaa tulijadili, na ukiangalia kijana yule ni msiri sana na mambo yake mengi sana huwa anafanya usiri, na sina uhakika kwamba 100% kwamba ata agree kwamba yeye arudi huko kambini. Sina uhakika hilo, lakini naona kama sana vigumu kwa sababu kijana yeye msimamo wake mkubwa yeye upo kwa kuvunja mkataba ili apate kuondoka, na Yanga wao wanasimamia kwamba sheria zao zitekelezwe. Kama ikitokea kwamba hivyo walivyosema kwamba timu inamhitaji, uende ukakae mezani, lakini sidhani kwamba kijana anafikiria kurudi huko kambini kwao. Na kama kawaida ulivyosikia bi mkubwa alivyosema, na wala hataki tena kwamba kijana wake afanyaje arudi tena Yanga, na hivyo tena kwa namna moja au nyingine na kumdhihaki, na viongozi wanatokea watu waandishi wa habari, sio maafisa habari, wanaenda wanamdhihaki bi mkubwa kama vile, ni jambo ambalo si la kitaaluma na ni jambo ambalo alikupendezwa, kwa sababu we mtu kama professional wako, mtu kama Ally Kamwe, unaenda unaitisha watu press kama vile unapika ugali na sukari, then unafanya vitu kama hivyo. Vitu hivyo vinatakiwa wafanye watu kama ambao machawa ambao hawahusiani na mambo ya taaluma, kama vile watu ambao ni kama wa nini wanachama, lakini wewe mtu uko kwenye ofisa habari kama ule unafanya kitu kama kile, I let sense, then mtu mnaandika uharaka arudi kama vile. Unafikiri akiona kama kitu kama kile kwa binafsi atakiridhia? Kwa binafsi lazima aumie, kwa sababu wewe ni professional yako ni kwamba una deal with the information of the club and na vitu vingine ambavyo vinahusiana na nini na club. Then wewe unakuja unaweka press kama vile unaitisha, unataka unalisha watu ugali na sukari. Unafikiri bi mkubwa akiona kama vile ataridhika au ata agree kwamba mwanae arudi tena na kumdhihaki na matusi kama vile, hujui kama yule ni mzazi kama mzazi wako. Wewe Ally Kamwe professional wako ni ofisa habari. Ofisa habari wewe ni for example nani Ahmed Ali, yule anafanya ile kitu kwa taaluma yake. Wewe kama vile unafanya kitu kama uchawa, huwezi kufanya kitu kama vile. Wewe ni afisa habari, unatakiwa utoe habari ambazo zinaweza kuleta mantiki na zinaweza kuleta umoja katika nini, katika klabu yao. Wewe ndio unaleta habari za zidi za kuchochea, unaanza kusema mambo sijui ya sukari ya mambo ugali ya nini, unaanza kuotisha watu kama vile hivi. Kweli inaleta akili kweli ukiangalia? Kwa hiyo kitu kama kile sidhani kama kijana anaweza karudi.
Bwana, kwa maelezo yako inaonekana dhahiri kwamba kijana alikuwa tayari kurudi, lakini kutokana na maneno ya baadhi ya viongozi na baadhi ya wenye vyeo pale Yanga ndio imesababisha kutokurudi kwa Feisal.
Hiyo pia ni chacho moja hapo, kwa sababu yeye hakudili sana na huko mambo yao ya nini. Ile imekuja baada ya kufanyaje, kutetea nabii mkubwa, kutetea haki ya nini ya nini kijana wake. Kwa hiyo sasa wewe unakwenda bi mkubwa anatetea haki, na wewe pia una mama kama yule anatetea haki kwa mwanae kama vile, ushanifahamu?
Kwa hiyo sasa wewe unaenda unafanyaje? Unaenda unaweka maugali maskari kama yale, unakuja unafanya mambo kama yale. Wewe fikiri mtu akiona ataridhika vipi? Yeye mwenyewe Fei akiona kama vile ona ataridhika, si kama maana yake umemdhihaki au umemdhihaki nini bi mkubwa. Kwa hiyo kile kitu alichokifanya si cha kiprofessional. Yaani mtu akija akisema huyu ni ofisa habari wa Yanga, mtu anaweza akasema huyu si ofisa habari, ni kama ni chawa. Yaani anafanya vitu kama maana ni uchawa fulani, sio mambo ya kitaaluma. Mtu mwenye taaluma zake ana deal with the information of the clubs, ana nini other nini entertainment of the clubs. So kufanya mavitu kama yale manini majokes kama yale manini yale.
Gani mashabiki na wapenzi wa soka ikiwa wanalisimamia sana ili sakata ambalo lisioisha, kila siku linazidi kuwa kubwa zaidi. Hebu wewe kama kaka, hebu jaribu kuwashauri viongozi wa Yanga au wape neno viongozi wa Yanga na TFF kwa ujumla ili waweze kulimaliza ile hapa swala, wewe na mdogo wako muweze kupata stake zenu.
Kusema kweli, kwanza hawa washabiki, mshabiki kama mshabiki aangalie yeye mshabiki si anafanya kazi, aangalie ile simu yake ya kazini anapofanya kazi, maslahi yakiwa madogo na kufanyaje, na akapata simu nyingine yenye maslahi makubwa atakataa kama hivyo, au watu wakimletea kauzibe yeye anaweza kufanyaje? Kwa hiyo wao wasiongelee ule, wao ni mashabiki kwa sababu wao wanaongelea kuipenda timu. Wao tusiongelee sana, tuende kwenye pointi maalum kwamba viongozi waangalie tu, wakae chini walitafakari hili jambo, kwa sababu wao kwa kipindi ambacho kijana yupo pale alitoa option nyingi, wao wakazitupilia mbali, baadaye amefanya maamuzi anaonekana mbaya. Na TFF siwezi nikailaumu sana kwa sababu ile inafuata matakwa ya nini ya ile nini ya klabu ambayo inavyotaka. Mwenye mamlaka ni Yanga, sawa, kijana mnao mkataba na nyinyi mna rights zote za kumfanya kijana aondoke au afanyaje. Kwa hiyo tunachofanya kwamba TFF yeye tu alete ule muungano, alafu alete pia ule unini uhaki na usuluhu, kwa sababu wao wameletewa sawa ile kesi. Wao wanatakiwa pia waichanganue kwamba sawa bana, nyinyi sawa, kijana msimng'ang'anie, kataka hivi na hivi na hivi, mkataba unasemaje kwa mafaini na kufanya hivi na hivi, mambo yaishi, masuala ya sheria yote yafatwe na kikanuni, kuliko kumletea kauzibe kijana alafu muda unaenda. Sawa, mkitaka huu mpaka msimu mwingine uishe, sawa, afanyaje, amalizikie, you never know. Lakini kwamba fursa ambapo inapokuja mida hii nyinyi tumieni, na kama kijana ametaka muda huu kurudi kuachilia, be honest tu, fanyeni nini, kubaleni na kijana, kaeni naye mezani, mnataka faini yenu. Na pia nashauri kama kuna timu ambayo kijana inamtaka ijitokeze tu, so kama kujitokeza afu la wao wajilalamishe kwamba huyu ndio kichochezi cha kufanya jambo hili, hilo nao ni jambo ambalo pia linazingatiwa na linaongewa kama kwenye mtego. Kwa hiyo kwamba pia waangalie kwamba wakae mezani, na kama hata kijana mwenyewe anataka kuvunja mkataba na nini, wamsikilize, alipe hiyo faini yake, everything's be okay.
Kwa hiyo sheria hapa Tanzania inaonekana kama inapindishwa fulani hivi, wewe unaonaje vipi hiyo kaka?
Inawezekana vyote, kwa sababu sheria zinatungwa na binadamu bana. Hakuna nini Israeli anayokuja wala malaika kutunga hizo sheria kwamba hazipingiki. Hizo zinapingika na binadamu wanazipinga na zinafanywa nini update. Wanafanyia update kila siku. Kwa hiyo sasa ni kwamba sheria zao wanaziweka zifuatwe kama sheria. Isijajiwe sheria kutokana na matakwa ya mtu. Ijajiwe sheria kutoka
Vizuri na kuwaweka wachezaji wazawa katika nafasi nzuri kujitafutia masoko sehemu nyingine.
Ndio, kwa sababu ukiwaweka vizuri wachezaji wetu wa Tanzania, hiyo ndio hazina yetu, na ukiangalia pia ni jambo ambalo litakuza nini vipaji vya vijana wetu na taifa letu litaenda mbele, kwa sababu tunahitaji sana timu yetu pia taifa ifanye maendeleo na ifike mbali. Kwa hiyo ikiwa vijana ambao wanapaswa muwasimamie alafu mnawabana, hiyo itakuwa sio jambo zuri.
Kweli. Na unampa neno gani kwa kumalizia kaka msemaji, mwanahabari wa Yanga?
Mwanahabari wa Yanga Ally Kamwe kwanza alinikwaza juzi kile kitendo chake alichokifanya. Kama journalist professional au ni afisa wa habari wa clubs, huwezi kufanya jambo kama lile la kitoto. Ofisa habari kama ofisa habari, particular yako una deal na information of the club au na entertainment yoyote ya club. Umeona? Kwa hiyo wewe unakwenda unawaita watu, unapika ugali na sukari unaweka pale. Kile kitendo ni kumdhihaki mtu. Alafu leo end of the day mnaandika nyaraka Kwamba mnataka kijana arudi sijui aunge na kambini sijui hivi na hivi. Ufikiri kitendo kile mama akikiona kwamba atafurahi kitu kama kile? Ni kwamba mmemdhihaki mtu, na hata yeye mwenyewe Ally Kamwe anapunguza mapenzi na Feisal, hata kama akirudi ana mapenzi, kwa sababu wewe umekuja unamdhihaki mtu, unamwandika eti unaweka sijui tunakula sukari sijui na nini, ugali na sukari, hivi kweli na nini? Hivi kweli ni vitu vya professional? I like Mohamed Ali, Ahmed Ali yule wa Simba, kwa sababu anafanya vitu kwa professional. Yule jamaa ni professional journalism, ana talent. Umenielewa? Kwa sababu Ahmed Ali anafanya vitu vyake vimenyooka. Hata kitako maswali, anataka maswali kwa yani ukimuuliza maswali anakujibu maswali kiprofessional. Na hata akienda yani unamuona hata kama timu kafungwa, anasema kweli mimi nimefungwa hivi na hivi na hivi. Unajua kweli huyu ni afisa habari. Lakini sio afisa habari tantarira nyingi, unakwenda unaongea upuuzi kama ule. End of the day unataka Feisal afanyaje arudi, alafu unamdhihaki mama yake. Wewe una mama, alafu kitu chengine wewe hapo upo, sio kama umeajiriwa moja kwa moja kwamba wewe ni Yanga utakufa nayo. Bumburi alikuwepo, alikuwa Antonio Nugaz hapo, wote wameondoka. Na wewe the same utakaa muda utaondoka. Lakini wewe ukiondoka kwa namna hiyo, alafu wazazi wako kadhiwakia wakafanya vitu kama vile, wewe utaona raha. Sio kitu cha kiungwana, fanya vitu vya professional. Hivyo vitu anavyovifanya yeye ni kwamba ni vitu wanapaswa kufanya nani? Kufanya wale wanachama wale wakina nani sijui yao sijui wakina Utopolo sijui wakina nani, ndio walikuwa wafaa kufanya vitu kama vile. Lakini sio wewe afisa habari unaongoza watu gurumundi, tena unaweka ugali na nini na sukari. Nonsense kabisa. Umeona? Alafu mimi nilikuwa ninampenda sana, kuna kipindi chake kile cha mambo 10 ya Ally Kamwe, kipindi kwa Azam. Yule ndio alikuwa Ally Kamwe ninamjua mimi. Lakini Ally Kamwe sasa hivi wa Yanga ni Ally Kamwe ambayo kama ni chawa fulani. Yaani unafanya kitu kama kutetea ugali wako uchawa fulani, usifanye kitu kivyo brother. Fanya kitu kiprofessional. Najua na naheshimu kwamba kazi yako, lakini fanya vitu kiprofessional, si kwa kuendeshwa endeshwa. The same kama wewe Haji Manara. Alituma clip analia. Alituma clip anadhihakiwa na nani, Barbara Gonzalez. Alituma clip ana nini? Anasemwa na nani na huyu nani huyu sijui Mo Dewji, anapunjwa sijui maslahi yake, analipwa 400,000 sijui 700,000, anataka sijui kulipwa milioni ngapi. Leo hii Feisal analilia nini? Kufanyaje? Kutetea maslahi yake, na mama analilia kutetea maslahi yake. Leo hii anaonekana mbaya, wakati yeye alihama timu ya Simba na kuja Yanga kutokana na hayo maslahi yanayosema. Amekuja huku sijui nalipwa hela nzuri na kufanyaje. Kwa nini leo Feisal mnamdhihaki hivyo, mnasema sijui anakula ugali na sukari, mnakuja mnadhihaki vitu kama hivyo? Je, wewe ulivyofanyia na ulikuwa unalia mpaka unatuma klipu na unasema timu umetoka na mbali na hivi na hivi. Umeona? Kwa nini wewe hukudhihakiwa na watu? Kwa nini hao Yanga hakukudhihaki? Lakini leo hii wewe unafanya jambo kama hilo, unakuja unamdhihaki mtu aliyakuwa hicho kitendo ulikifanya wewe kilikupitia, na leo kesho kitaweza kupitia. Hii ni dunia. Kwa hiyo bana, vitu hivyo usifanye. Wawe nani, wajifunze kwa Ahmed Ally, wajifunze kwa Hashimu Ibwe. Mbona wako straight vile wanavyofanya vitu vyao kiprofessional. Fanya kitu kiprofessional, usifanye kitu kichawa. Ukifanya kitu kichawa unaharibu ile professional yako. Journalism ni professional. Sio kama ni wauni wauni tunafanya vitu like nani stupid au vipi, yani ufanya vitu ueleweke hivi. Usifanye vitu kwamba agiza maskari, agiza maugali, unakaa mezani unahadisia kama mtu ambaye una akili. Fanya vitu vieleweke. Umeona, wewe ni afisa habari, wewe ni nini? Maana afisa habari sio afisa kutoa mavitu na kudhiaki. Afisa habari vyotoa vitu vya nini, vya nini, vya nini, vya clubs, viende vivi vinyoke. Ushanifahamu? Kwa hiyo kitu kitendo alichokifanya akija apendezwa, si kwa familia tu, hata Wazanzibari hawakupendeza kile kitu, watu wa wingi ambao wenye familia zao na mama zao na vijana wao wanaocheza mpira, wingi hawakupenda kile kitendo. Ni kitendo, si kitendo kizuri. Leo hii mnamwomba mtu arudi kambini, aende akacheze, aje kufanyaje, kujiunga kambini, mnamtumia vitu kama vile, mnamdhihaki, mnamtukana be mkubwa, vitu kama vile. Nyinyi mashabiki afu leo hii mnataka Feisal arudi. Hivi kweli ni jambo zuri kabisa? Mngekuwa na stamina na mkawa na maneno mazuri, mtu si ndo mnamfanya mnamshawishi arudi. Leo hii mnataka Feisal arudi afu mnaongea vitu vya ajabu namna ile. Vile vitu kwa kweli hatukupendeza navyo, na Ally Kamwe ajirekebishe sana. Yeye ni afisa habari, anatakiwa kama kasoma, anatakiwa afanye vitu vya uafisa habari, asifanye vitu vya mkumbo na kupelekwa pelekwa.
Sema bembelezi.
Abembelezi.
Mbona sasa wanatuma barua kama yeye abembelezi ili ujue kwamba anafanya vitu si vya kiprofessional. Leo hiyo wakubwa wake wametuma barua kwamba mtu arudi kambini ili waeleweke, ili wakae chini wafanyaje. Kama bembelezi wangetoa basi maamuzi kwamba nenda zako, sisi tunakupa faini hili, tunakupa uhuru uondoke. Sasa kama bembelezi, kwa nini unataka mchezaji arudi kambini? Na wao wanasema bembelezi. Ndio maana nikakwambia afanye vitu kiprofessional, asifanye vitu kama nini. Dijan aliondoka Simba, Ahmed Ally aliongea maneno mazuri, aliojiwa akasema bana, sisi hili jambo tunalifuatilia na tunaangalia mpaka mwisho, tunaangalia stahiki za Dijan zikipata tunampatia, kama sisi nayo vitu vyetu tunahitajika hivi, tunachotakiwa yeye afanyaje, avunje mkataba alipe hii, tunafuatilia. Lakini hakujibu vitu kama hivyo. Kwa kama Dijan nikafanya hivi, sio kuondoka kwenye nini, kajibu kinini kiwa afisa habari. Kwa hiyo wao wanataka kufanya kitu, ajibu kitu kwa afisa habari, asijibu kitu kwa matakwa ya watu.
Sawa sawa, kwa hiyo wamekosea sana, lakini moja kati ya watu ambao wanaongea kwamba kocha Nabi aliweza kuja nyumbani kwa mama akimwambia kabisa, bwana mama, tunamuomba kijana wako kwa sababu namhitaji kwa matumizi yake. Kocha Nabi, hii kauli iko vipi? Kweli Nabi aliweza kufika kwa mama?
Ya Nabi, afu Nabi anakosa kwa sababu Nabi ni kocha na Nabi anamjua Faisal kwamba huyu ni mchezaji ambaye katika mifumo yangu na mimi ananisaidia na ni mchezaji ambaye alikuwa anamtumia sana na anamletea matokeo. Kwa hiyo yeye Nabi anatekeleza matakwa kama kocha, kwa sababu Nabi hahusiki kumlipa mtu mshahara, Nabi hahusiki kumfukuza mchezaji, Nabi anahusika kwa vitendo vya nidhamu tu, kumsimamisha mchezaji kwamba asije mazoezini hivi na hivi, lakini hana right ya kumfukuza mchezaji wala kufanyaje. Ushanifahamu? Kwa hiyo yeye alikuja kwa niaba ya mazungumzo mazuri tu, lakini kwamba kijana alipeleka option zake, wao wakaona wadharau, basi wao tu watoe tu go ahead, kijana aondoke zake, anini angalie maisha mengine.
Utarajie kwamba mdogo wako akirudi amerudi kwa ajili ya Nabi, lakini sio kwa ajili ya uongozi wa Yanga.
Actually si pia kwa ajili ya Nabi, pia kwa maslahi yake. Kama maslahi yako makubwa, yeye anafanya kazi kimaslahi mwenyewe alisema sifanyi kazi kwa mapenzi na matakwa ya mtu. Leo hii ufanya kazi kwa mapenzi, unakuja kuumwa, uanze tena kuchangishwa nini hela za matibabu au hela za nini, nitaka nijenge nyumba, utamfuata mshabiki umchangishe bakuli kujenga nyumba, yeye mwenyewe nyumba wengine sometimes hawana nyumba, wamepanga, alafu uje umchangishe nini? Fanya vitu upate maslahi yako, ujenge nyumba, kwamba umefanya unatumikia nguvu yako ili baadaye upate nini? Upate matunda. So utumikie nguvu baadaye ujefanyaje? Huu sio mpira mwaka 1985. Huu ni mpira mwaka 2023. Ni mpira ume upgrade na umeendelea. Hii ni develop, nini wanasema developing football. Ni mpira ambao ulifanyaje? Uliendelea. Kwa hiyo so mipira ile ya kipindi hicho kwamba mtu anaumwa achangiwe dawa sijui yuko hospitali ya Muhimbili, so kipindi hicho cha sasa hivi hapa.
Kwani Faisal apiwaje matibabu alivyokuwa kule kambini?
Sizungumzii kwamba apewi matibabu. Yaani pointi yangu ni kwamba yule atakuwa fikiri atacheza mpira miaka mpaka akifikisha miaka 40 kwamba yuko Yanga. Kwamba atafika Yanga atachana nayo au ataenda timu nyingine, atafanyaje? Ataachana nayo. Wamecheza watu wengi lakini wameachana na Yanga, umri umewatupa. Isifike muda umri umekutupa alafu hata hela ya kukidhi nini mahitaji yako ikakushinda. Sababu hela zinatumika, kuna muda ukifika una relax unatumia pesa yako. Sasa pesa kama huja imeki vizuri huku chini, utakuja kuitumia, ndio itafika kipindi una tatizo, unafuata Yanga, unafuata enzi hizo wao washa nini? Washakuacha muda huo. Kwa hiyo ndio hicho kitu tunachoongelea. Ifike time kwamba yeye kaachana na Yanga lakini anatumia pesa yake, hata kama yuko kwenye kitanda anaumwa, pesa yake anaingia kwenye akaunti anatumia na maisha yanaenda.
Tupe neno la mwisho na tutarajie Faisal kurudi Yanga au bado hapo kuna kizungumkuti katikati?
Kutarajia Faisal kurudi Yanga ni makubaliano, wao wakae chini wakubaliane, avunje mkataba au arudi. Hiyo ni makubaliano, yeye mwenyewe ndo anajua siri yake, kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi. Haeleweki kwamba ati mkataba uvunjike au nini, yeye ndo mwenye maamuzi.
Ni Faisal mwenyewe hataki kukata meza moja na viongozi wa Yanga.
Kutokana na mara kwanza alikaa nao mezani wakashindwa kumsikiliza. Kwa hiyo wanachotaka ni uamuzi mmoja, achana na mimi nifanye mambo mengine.
Bwana, unaona wapi Yanga kimataifa?
Kimataifa kwa kundi lao ni gumu, tusiseme uongo, na wajitahidi wakikachanga karata yao vizuri wanaweza kupita.
Wapi unaona Simba pia kwa kumalizia?
Simba kutoka mechi ile walishinda ya Vipers ugenini imewapa morali, na wajitahidi mechi ya leo wampige mtu goli nyingi, watumie nafasi nyingi, Inshallah Mungu akiajalia anaweza kupita pia wao, kwa sababu ni Omombe Bamako kama kifungwa na wao akija kumfunga hapa akiwa na pointi zake 9, hata kwa Raja akifungwa au akitoa draw yeye anapita, kwa sababu kikubwa ni kwenda nini quarter final. Unaweza kupangiwa kibonde kule ukapita ukashangaa uko nusu finali.
Bwana, shukrani sana kaka.